Nahisi muda umekwisha na sijui saa ngapi mimi watakuja niita foleni ya mbele. Nahisi yule malaika ameshakuja tibua maji, wengine wamepita, nimebaki mwenyewe. Hali hii nimechoka kutolewa kundini mimi, kama wenye ukoma walioachwa wenyewe, ila ndo nakutegemea wewe Bwana, kwa vishindo vya wakoma kuwa jeshi kubwa. Yes.
Yes, namna hiyo umeweza kusikia bana, namna hiyo ndo karibu, si ndio eh?
Yes.
Ya, na ni salamu Hizo tunaita ni salamu za watumishi.
Karibu sana.
Lakini kwa kwanza tujitambulishe na msikilizaji aweze kufahamu kwa uzuri kabisa.
Majina yangu ninaitwa Joshua Kabitagi, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Namtumikia Mungu kwa neema hiyo ambayo amenipatia. Ya kwa sasa ninatokea Mbeya. Nimekuja hapa kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Ya, namshukuru Mungu sana kwa hilo.
Okay, sawa, asante sana Joshua Kabitagi. Na tukianza hapo kwenye safari yako ya muziki mpaka sasa hivi umeshaachia albamu moja, si ndio? Hebu tuambie inaendaje na mapokeo ya watu kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia ambapo unaenda kutumika kwenye madhabahu au kwenye makanisa mbalimbali.
Mapokeo ni mazuri na ni makubwa sana. Ambacho namshukuru Mungu ni kwamba mbali na watu kujua tu kuna mwimbaji, nachoshukuru Mungu ni ile impact, yale matokeo ya hichi nachokifanya. Nashukuru Mungu mpaka sasa nimepokea shuhuda zaidi ya tatu. Watu wakishuhudia wametolewa. Wengine wamegangwa mioyo, wengine walikuwa wameshaenda kwenye makusudi tofauti na ya kimungu, lakini baada ya kusikiliza wamerudishwa tena. Kwa hiyo kwangu ninamtukuza Mungu kwa ajili ya hizo, na niseme tu ni kwamba nyimbo zimepokelewa na zinafanya kazi. Kwangu hiyo ni fahari kubwa sana. Yeah.
Sawa sawa, na nimekuambia nitakuuliza swali.
Yes.
Kuna jambo ambalo kwenye time hii hapa au wakati huu limewaweka watu wengi sana kwenye sintofahamu au kupishana kwa maneno kuhusu industry na ministry. Mtu anakuambia huwezi ukaita gospel ni gospel industry. Au ukasema ni gospel artist. Hebu tuambie wewe una mtazamo wako ni nini kwenye haya mambo mawili ambayo kidogo yanaleta changamoto kabisa kwenye kuwasiliana au kuelewesha au kupeleka ujumbe kama mwimbaji wa nyimbo za Injili?
Mimi nafikiri shida hapo ni lugha. Ni lugha ambayo inatumika, inaweza ikawa ni changamoto, lakini tukielezea nini maana ya industry, alafu tukaelezea maana ya gospel, mtu anaweza akaelewa. Yaani watu wanaelewa, lakini ni lugha za mafumbo. Tunaposema gospel industry, maana yake ni kiwanda cha muziki wa Injili. Na tunaposema kiwanda, kiwanda is the process, ni kitu ambacho kina process vitu. Ni michakato, inatengeneza mchakato kwa ajili ya kutengeneza kitu fulani. Kwa hiyo tunaposema industry, maana yake ni mchakato mzima wa hizi nyimbo mpaka watu wanazisikiliza. Ya, leo unaposema kwamba kuna mtu anajua wimbo fulani wowote, maana yake ule wimbo umeandikwa na mwimbaji. Ule wimbo umepelekwa studio, ule wimbo umepelekwa, umeenda location, wakafanya video, wakafanya audio, lakini pia wameupeleka kwenye medias, wamepeleka kwenye mitandao ya kijamii, watu wanakuja kuona. Sasa huu mchakato kuanzia mwandishi mpaka watu wanakuja kuona, huu ni mchakato, hiki ni kiwanda. Halafu gospel maana yake ni ule ujumbe sasa wenyewe ambao uko ndani ya huo mchakato mzima. Na malengo ya gospel maana yake ni kuleta afya ndani ya watu, kuleta uzima ndani ya watu, kuleta kuganga mioyo watu, kuwafariji watu. Kwa hiyo tunaposema gospel industry, maana yake ni kiwanda.
Ambacho kinachakata hii injili ambayo kesho au leo ina watu wanaponywa, watu wanagangwa, watu wanafunguliwa. Kwa hiyo tukikusanya yote haya matukio mawili tunaita ni gospel industry. Kwa hiyo watu wasichanganyikiwe. The gospel industry ni kitu cha kawaida, wala hakihitaji kuwa na kutokufahamu, sintofahamu ama kutokuelewa. Ni kitu cha kawaida na tunahitaji tu kukipush, tukipeleke mahali ambapo kinaweza kikaleta faida kubwa, impact kubwa kwa jamii. Yeah.
Na gospel artist.
Gospel artist tunaposema bado ni issue za lugha. Ni watu tu tuambie Kiswahili. Gospel artist manake ni msanii wa nyimbo za injili.
Kwa hiyo ni sahihi kabisa kumuita mtumishi au anaimba nyimbo za injili kumuita msanii.
Watu hawaelewi. Msanii imetokana na neno sanaa. Sanaa ni ufundi. Waliopita shule. Sanaa ni ufundi. Kwa hiyo tunaposema gospel artist manake hatuwezi tukaimba tu kwa sababu tuna jumbe. Lazima tutengeneze namna ambavyo mtu anaweza akausikiliza. Kitendo cha kwenda kuimba hizi melody, huu ni ufundi. Na tunapozungumzia ufundi, hii ni sanaa. Si unaelewa? Haya, huu muziki sio kila mmoja anaweza akapiga keyboard, sio kila mmoja anaweza akaplay guitars, lakini nani anapiga sasa? Ule ni ufundi, sio kila mmoja. Na tunapozungumzia ufundi manake ni sanaa ndani yake. Kwa hiyo watu wasichanganye mambo kwa sababu tu mtu ameanza kujua msanii baada ya kumsikiliza msanii fulani wa mziki wa dunia. Kwa hiyo anapomsikiliza muimbaji wa injili anaitwa msanii, anahisi kama huyo hajaokoka. Hapana. Kwa hiyo msanii ni sanaa ambayo popote inatumika. Yes.
Sawa sawa, msikilizaji, umeweza kusikia maoni mazuri kabisa kutoka kwa Joshua Kabitagi. Na wewe pia unaweza kuungana pamoja nasi hapa kwa tuma maoni yako kupitia nambari ya 0679112399. Wewe unaona maoni gani kuhusu msanii wa nyimbo za injili au neno gospel artist au gospel industry? Mtu anakuambia mimi niko kwenye gospel industry. Lakini pia kingine ambacho ulikuwa unaongea hapa na nikakiona au nikatamani niweze kukisema, gospel industry, je, inahusisha wasanii peke yake au ni mfumo mzima wa kupeleka habari njema?
Inahusisha vyote.
Vyote, sawa.
Vyote.
Yeah, kwa hiyo tunaweza tukaweka hata mahubiri, wahubiri watumishi wa Mungu kwenye gospel industry.
Yeah, manake sasa hapo ni gospel industry. Hapo hatuzungumzii gospel songs. Yeah, kwa gospel industry yote yanaingia humo ndani.
Okay.
Yeah.
Sana kwenye baadhi ya kurasa zako za mitandao uliweza kuonyesha caption ya wimbo wako mpya ambao unauachilia, unaitwa Mwanasheria Dikteta.
Mwanasheria Dikteta.
Hebu tueleze kidogo kuhusiana na hiyo, imekaje pia na tuweze kujipanga vizuri kupokea wimbo huu hapo.
Okay. Mwanasheria Dikteta ni wimbo ambao unakuja na mpaka sasa tupo kwa neema za Mungu nimefikia asilimia kubwa sana za kukamilisha. Nimepewa hiyo taski, hayo majukumu ya kuandika, na ndani yangu nimesikia msukumo huo wa kuandika kwa muda mrefu sasa. Ni miezi mingi ya nilipewa hilo jukumu na nashukuru Mungu imekamilika sasa hilo jukumu baada ya kukamilisha. Kwa ujumla sikutamani kufunua sana kwa wakati huu, lakini Mwanasheria Dikteta unamhusu Mungu. Ya, unamhusu Mungu. Watu wawe tayari.
Okay.
Ya, ukishakaa vizuri basi watauelewa.
Okay, sawa.
Yes.
Na unatarajiwa kuachiwa muda gani ili tuwe tayari vizuri kabisa?
Kwa plani zilizopo ni kama Mungu atatusaidia ni mwezi wa 11. Ndipo ambapo tunauachia huo wimbo.
Okay, sawa. Na kuna kwenye tasnia hii ya muziki wa Injili tumeona growth kubwa sana, ukuaji mkubwa sana. Tumeona watumishi wengi wakubwa wa kutokea Tanzania wakienda kimataifa, kina Joel Lwaga, kina Paul Clement, kina Dr. Ipiana na wengine. Hii unaionaje kwenye upande huu wa muziki wa gospel hapa Tanzania?
Kwangu ama kwetu sisi ni faida kubwa sana. Na ndio kusudi, kwa sababu Biblia inasema kwamba atatupeleka utukufu hata utukufu. Sasa tunapotoka level ya mkoa tukaenda taifa, then tukaenda kimataifa, kisha ulimwengu mzima, ni hatua kubwa sana, na hayo ndiyo makusudi ya Mungu. Unaweza kuona kitabu cha Matendo wakati mitume walikuwa wako 12 wakiwa orofani. Walipotoka pale unaona watu zaidi ya 5,000 tena wanaokoka. Hilo ni kusudi la Mungu, yani ongezeko ni kusudi la Mungu. Kwa hiyo tunapoona wasanii, watumishi wa Mungu wanatoka hapa Tanzania wanaenda mbali, wanaenda nje, kwetu sisi ni faida, kwa sababu ni njia mojawapo ya kumpeleka Kristo huko, lakini pia inatufungulia uwanda na njia kubwa kwetu sisi ambao tunakuja kwa ajili ya kufika huko walikofika. Kwa hiyo binafsi ninashukuru sana na ninawaombea, ni kitu kizuri.
Sawa sawa. Na kwenye albamu yako hapa zipo nyimbo nyingi sana, na natamani tukasikize wimbo mmoja ambao ungeupenda tukausikize.
Ya, tusikize Ninakuangalia Wewe.
Ninakuangalia Wewe. Sasa kabla tujaenda kusikiza, mwambie msikilizaji wimbo huu umebeba ujumbe gani ili naposikiliza aweze kuelewa, lakini pia kuna jambo ambalo lilikufanya ukatunga huu wimbo. Kuna kitu ambacho kilikusukuma kikakupeleka mpaka ukaweza kuandika kichwa cha wimbo Ninakuangalia Wewe.
Huu ni wimbo wa kutia faraja. Kwanza kabisa ni mimi namshukuru Mungu kwa neema hii ya kunipa alionipa. Ninatia faraja na ni kwa ajili ya urejesho pia. Kwa hiyo huu ni wimbo ambao unamrejesha mtu fulani ambaye alikuwa kwenye hali ya kukata tamaa, anaona ameachwa, kila mazingira yote kila anachoshika akishikiki. Sasa ni kama analia, alafu mwisho wa siku wakati analia anajitia moyo kwamba kama mlima Sayuni siwezi tikisika. Ya, nitang'ang'ana na Yesu kama Paulo alivyosema kwamba kitu gani cha kunitenga na upendo wa Kristo hakipo. Je, ni mauti? Je, ni uchi? Je, ni uzima? Kwa hiyo ni wimbo ambao ni wa mtu ambaye amevunjika moyo, amekata tamaa, maisha yake ni hayaeleweki, lakini bado anajitia moyo tena kwamba ninamwamini Mungu katika hali hii pia atanishindia. Kwa hiyo Ninakuangalia Wewe ni wimbo ambao unaosema kwamba ninakuangalia Kristo katika mazingira yangu yoyote.
Naam, kwa kuweza kuhitimisha, sema na msikilizaji pia anaweza kukufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, atapata wapi nyimbo hizi, lakini pia ategemee nini, labda kuna update yoyote ambayo ungetamani kuiachia karibuni, pia msikilizaji awe anafahamu. Karibu sana.
Ninawakaribisha, yes, kwenye mitandao ya kijamii. YouTube natumia jina Joshua Kabitagi, Instagram Joshua Kabitagi, Facebook Joshua Kabitagi, kote ni Joshua Kabitagi. Nawakaribisha, na cha msingi tu unaenda kule, ukienda nenda subscribe, then kuna vitu vingi vinakuja. Yani zipo nyimbo nyingi mpaka sasa, lakini pia zinakuja nyingine kama hizo nimeshasema, Mwanasheria Dikteta. Ziko nyingi kulingana na mafunuo ambayo Mungu ananipatia. Kwa hiyo watu waende kule wasikilize na watabarikiwa.
Mwanasheria Dikteta. Bana, mimi naisubiria sana hiyo ngoma kwa hamu sana.
Amina, amina.